Sasa nimeona nitoe kauli ya serikali kuhusiana na mustakabali wa jambo hili la kuwepo utekaji wa wenzetu na pengine kujaribu kuibua hisia, minong'ono, marumbano, mijadala ya hapa na pale. Wakati mwingine wengine wakidhani serikali kupitia jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekaa tu, hatufanyi kazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile sasa kuhakikishia wananchi kwamba nchi yetu kama nilivyotangulia kusema kwamba iko salama na Watanzania waendelee na shughuli zao kama kawaida za kiuchumi, za kijamii, shughuli za kisiasa pasipokuwa na chembe hata moja ya hofu, kwa sababu serikali yao inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli iko imara, imejipanga vizuri kushughulikia tukio lolote la kihalifu pale linapojitokeza. Jeshi la polisi wanaendelea na majukumu yao kama kawaida ya kushughulikia matukio kama haya ya kiuhalifu yanapojitokeza. Jeshi la polisi wasingekuwa na juhudi, wasingejishughulisha, hao ambao nimewataja kwamba wamepatikana wasingepatikana. Niwakumbushe wananchi pia, sababu nina wajibu wa kuwakumbusha, waendelee kutoa taarifa za uhalifu, watupe taarifa za kuwepo mipango ya uhalifu wa aina yoyote, ikiwemo na uhalifu wa aina hii ya utekaji wa watu kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, kwenye vituo vya polisi walivyonavyo karibu, ili tuweze kupambana na uhalifu.